Ninaomba kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye rehema kutukutanisha mahali hapa tukiwa wazima na afya njema. Lakini pia zaidi ya yote napenda kumshukuru Mheshimiwa ambaye ni mgeni rasmi, Mheshimiwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson kwa kukubali kujumuika pamoja nasi katika hafla ya leo, pamoja kuwa na majukumu mengi ya kitaifa ulionayo. Umetupatia heshima katika shamra shamra hizi za kuadhimisha miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar hapa wilaya ya Kati Dunga. Tunakushukuru sana Mheshimiwa. Pia napenda kufikisha shukrani zangu kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, pamoja na serikali ya awamu ya sita anayoiongoza kwa kuendelea kuiamini idara ya uhamiaji na kuiwezesha kwa mambo makubwa mbalimbali ikiwemo kuboresha miundombinu ya idara, vitendea kazi pamoja na kuboresha maslahi ya watumishi, maafisa na askari wa uhamiaji kama vile upandishwaji vyeo, kuongeza stahiki mbalimbali kwa watumishi na kutupatia nguvu kazi kwa kupitia ajira kila mwaka. Kwa kweli shukrani zetu zimfikie pale alipo. Kazi yetu sisi ni kutimiza ahadi tuliyomwahidi na tuliapa mbele yake kufanya kazi kwa weledi na bidii katika kuunga juhudi mkono anazofanya katika kuendeleza taifa letu. Kwa namna ya kipekee ninaomba pia kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuelekeza nguvu kwa idara ya uhamiaji Zanzibar kwa azma njema ya kuhakikisha inaendelea kusimamia ipasavyo utoaji wa huduma bora sambamba na uboreshwaji wa miundombinu na miradi ya maendeleo inayotekelezeka ipasavyo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mwinyi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, naomba uniruhusu kutoa taarifa fupi tu ya mradi huu, lakini naamini kwamba kuna mtu mahususi ambaye amepangwa ataeleza kiundani, lakini shukrani zetu nyingi sana na furaha yetu kubwa sana inatufanya kwamba tuweze kuongea na kufurahia matokeo ya miradi inayoendelezwa hasa hapa mkoa wa Kusini Unguja. Ndugu mgeni rasmi, katika kuitimiza furaha yetu kwa mara nyingine tena niombe kuishukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kuendelea kutupatia maeneo ya kujenga miradi mbalimbali ya maendeleo. Maeneo hayo ni pamoja na eneo lenye mita mradi ya mraba 206,838.24 kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha mafunzo ya uongozi ya uhamiaji lililopo hapa Kitongani, wilaya Kusini, mkoa huu wa Kusini Unguja, sambamba na maeneo ya viwanja vya kujenga ofisi za nyumba za makazi ya watumishi katika wilaya ndogo ya Tumbatu, mkoa wa Kaskazini Unguja. Ni imani yangu serikali itaendelea kutuunga mkono katika juhudi zetu za kutafuta maeneo katika wilaya ambazo bado hatujapata maeneo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho, ingawa sio kwa umuhimu, kwa dhati kabisa ninaomba kumpongeza Kamishna wa Uhamiaji Zanzibar Hassan Ali Hassan pamoja na timu yake nzima kwa kubuni na kusimamia vyema miradi ya maendeleo inayotekelezwa hapa Zanzibar. Lakini pia naomba salamu hizi zimfikie Mheshimiwa Waziri Wizara ya Mambo ya Ndani, Mbunge Bashungwa na uongozi wote wa wizara Miongozo na maelekezo na usimamizi mzuri pamoja na ushirikiano mkubwa unaotupatia katika kufanikisha malengo ya idara. Na shukurani nyingine za kipekee zimfikie Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahamudu, mkuu wa mkoa Kusini Unguja, kwa ushirikiano mkubwa kabisa na juhudi kubwa kuhakikisha mipango ya idara katika mkoa wa Kusini Unguja inafanikiwa asilimia mara moja. Tukio la leo sio la kwanza, tumeshakuwa naye mara nyingi na miradi imeweza kufanikiwa katika 100%. Tunakushukuru sana.